Ndugu zangu wapendwa, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mimi ni mtume na msemaji wa Mungu duniani, Joseph Julius Goriama, kiongozi na msimamizi wa huduma ya urejesho wa kanisa. Ndugu zangu wapendwa, ninawaletea ujumbe wa neno la Mungu wenye kichwa cha habari kisemacho maono ya Mungu ya ujenzi wa maisha ya Wakristo. Nitarudia na kwenda kuzungumza kuhusu maono ya Mungu ya ujenzi wa maisha ya Wakristo duniani. Ndugu zangu wapendwa, maono ni matarajio. Maono ya Mungu ni picha kamili alionayo Mungu juu ya jambo fulani. Kwa hiyo Mungu anayo maono yake ya ujenzi wa maisha ya Wakristo. Kwa lugha nyingine, Mungu anayo makusudio au makusudi ya ujenzi wa maisha ya Wakristo duniani. Kwa lugha nyingine, Mungu anayo picha kamili ya maisha anayotaka Wakristo wayaishi hapa duniani. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, maono ni matarajio. Maono ni matarajio ya mwenye maono. Maono ni mategemeo ya mwenye maono. Maono ni matumaini ya mwenye maono. Mungu anayo maono ya ujenzi wa maisha ya Wakristo duniani. Maono ya Mungu ya ujenzi wa maisha ya Wakristo duniani ndiyo yanayopanda tumaini pekee la Mungu ndani ya Wakristo. Wakristo wasipojua maono ya Mungu ya ujenzi wa maisha yao, maana yake wanapoteza matumaini ya kweli ya Mungu ndani yao. Na ndiyo maana inafika mahala Wakristo wanakuwa na matumaini tofauti tofauti, wanakuwa na matarajio tofauti tofauti, wanakuwa na mategemeo tofauti tofauti, kwa sababu ya maono ya uongo yaliyopandwa na watumishi wasiojitambua walioyapanda maono hayo mioyoni mwa Wakristo duniani. Ndugu zangu wapendwa, kitu kimoja kinachowagawanya Wakristo duniani, kitu kimojawapo ni maono ya uongo, matumaini ya uongo. Sikiliza nikuambie, maono ya Mungu ya ujenzi wa maisha ya Wakristo ndiyo yawezayo kuwaunganisha Wakristo duniani na kuwafanya Wakristo wote duniani wawe na matumaini mamoja, wawe na tumaini moja. Leo hii Wakristo tumegawanyika katika eneo la matumaini, katika eneo la mategemeo, katika maeneo ya matarajio, kwa sababu ya mbegu ya matumaini ya uongo yaliyopandwa ndani ya kanisa na watu wanaodai Mungu amewapa maono ya ujenzi wa kanisa, wakati kanisa la Mungu duniani ni moja, na maono ya Mungu ya ujenzi wa kanisa lazima yawe mamoja duniani. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, maono ni sauti ya mwenye maono. Maono ni mwelekeo wa mwenye maono. Yanaonyesha huyo mtu mwenye maono anaelekea wapi. Maono ya Mungu ya ujenzi wa kanisa ni sauti ya Mungu kwa kanisa, ni mwelekeo wa Mungu kwa kanisa. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, pengine unatamani kujua maono ya Mungu ya ujenzi wa maisha ya Wakristo yanapatikana wapi kwenye Biblia. Ndugu zangu wapendwa, ukisoma Biblia kitabu cha Warumi 8 mstari wa 29, neno la Mungu linasema, maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwanawake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Katika Biblia takatifu hakuna mahala Agano Jipya ambako Mungu anaonyesha maono yake ya ujenzi wa maisha ya watu aliowajua tangu asili na kuwachagua tangu asili zaidi ya Warumi 8 mstari wa 29. Kama wewe unayenisikiliza unaamini ya kwamba Mungu alikujua tangu asili na unaamini ya kwamba Mungu alikuchagua tangu asili, basi lazima uelewe alikuwa na sababu ya kukujua na kukuchagua tangu asili. Alikuwa na sababu, alikuwa na lengo, alikuwa na dhumuni, alikuwa na kusudi. Na kusudi la kukujua na kukuchagua tangu asili limeandikwa kwenye Warumi 8:29, linasema wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Wakristo wote duniani wanaotambua ya kwamba Mungu aliwajua na kuwachagua tangu asili, mnapaswa kuelewa ya kwamba Mungu aliwajua tangu asili na kuwachagua tangu asili kwa lengo moja tu: mfananishwe, maisha yenu yafananishwe na mfano wa maisha ambayo Yesu Kristo aliyaishi alipokuwepo hapa duniani. Kwa lugha nyingine, Wakristo wote duniani wanapaswa kufananishwa na mfano wa Yesu. Wanapaswa kuwa photocopy ya Yesu. Yesu anabaki peke yake kuwa original, lakini sisi Wakristo wengine wote tunapaswa kufananishwa na mfano wake. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, kila Mkristo, uwe ni Mkatoliki, uwe ni Mprotestant, Mluteli, Mwassemblies, Mwanglikana, Mennonite, uwe ni Mpentekoste, uwe ni MTAG, MUEGT, uwe ni Calvary Assemblies, uwe makanisa ya Pentekoste au huduma yoyote, sikia sauti ya Mungu siku hii ya leo. Mungu anataka ujenge maisha yako ya hapa duniani yafananishwe na mfano wa maisha aliyoyaishi Yesu Kristo alipokuwepo hapa duniani. Usije ukasema siku ile ya kwamba hukujua ya kwamba unapaswa kutafuta kufananishwa na mfano wa mwana wa Mungu. Usije ukasema hukujua. Wewe mtumishi unayesikiliza ujumbe huu, usije ukasema hukujua ya kwamba maisha yako ya utumishi unapaswa kuyajenga yafananishwe na mfano wa maisha ya mtumishi wa Mungu Yesu Kristo. Wewe Mkristo unayenisikiliza, wewe Mkristo unayenisikiliza, usije ukasema hukuambiwa ya kwamba katika maisha yako ya Ukristo unapaswa kutafuta kufananishwa na mfano wa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie, mimi kama mtume na kueleza ukweli ya kwamba Yesu Kristo alipokuwepo duniani alikuwa na mawazo safi, alikuwa na mtazamo mzuri, alikuwa na maneno ya kinywa ya uzima, matendo yake yalikuwa ya upendo, muonekano wake ulikuwa ni wa upendo, mahusiano yake yalikuwa ni ya upendo, maamuzi yake yalikuwa ni ya haki, na misimamo yake ilikuwa ni ya haki. Huyu Yesu ninayemzungumza ndiye unayepaswa kufananishwa na mfano wake. Unapaswa kuiga maisha yake, unapaswa kuiga mawazo yake aliyokuwa anayawaza, unapaswa kuiga mtazamo wake aliyokuwa anatazamia, unapaswa kuiga maneno yake ya kinywa aliyokuwa akiyaongea, unapaswa kuiga matendo yake aliyokuwa akiyatenda, unapaswa kuiga muonekano wake aliyokuwa akiuonyesha, unapaswa kuiga mahusiano yake aliyokuwa akihusiana, unapaswa kuiga maamuzi yake aliyokuwa anayafanya, na unapaswa kuiga misimamo yake aliyokuwa anaisimamia. Nisikilize Mkristo mwenzangu, nisikilize mtumishi wa Mungu. Maisha ya Wakristo duniani yanapaswa kuwa maisha ya kumuiga Yesu Kristo, ya kuiga mawazo ya Yesu, kuiga mtazamo wake, maneno yake, matendo yake, muonekano wake, mahusiano yake, maamuzi na misimamo yake. Nisikilize kwa makini. Mungu anataka Wakristo wote duniani maisha yetu yawe ni maisha ya kumuiga Yesu Kristo. Nataka niwaambie watu wa Mungu, huwezi ukafananishwa na mfano wa Yesu bila kuiga maisha yake. Kama hauwezi kuiga maisha ya Yesu, huwezi kufananishwa na mfano wake. Ni lazima uige mawazo yake aliyokuwa anayawaza, ni lazima uige mtazamo wake aliyokuwa anatazamia, uige maneno yake aliyokuwa akiongea, uige matendo yake aliyokuwa akiyatenda, uige muonekano wake aliyokuwa akiuonyesha, uige mahusiano yake aliyokuwa anahusiana, uige maamuzi yake aliyokuwa anayafanya, na uige misimamo yake aliyokuwa anaisimamia, ili uweze kufikia kusudi la Mungu. La wewe Mkristo mwenzangu kufananishwa na mfano wa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Mimi kama mtume nimetumwa kumfunua Yesu Kristo kwako, kuyafunua mawazo yake aliyokuwa anayawaza, kufunua mtazamo wake, maneno yake ya kinywa, matendo yake, muonekano wake, kufunua mahusiano yake aliyokuwa anahusiana. Nimetumwa kufunua kwako maamuzi na misimamo yake, ili wewe uyaige, uige maisha ya Yesu Kristo, uweze kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Sikiliza nikuambie, mwanafunzi wa Yesu ni mwanafunzi wa mawazo ya Yesu, ni mwanafunzi wa mtazamo wa Yesu, ni mwanafunzi wa maneno ya kinywa cha Yesu, ni mwanafunzi wa matendo ya Yesu, ni mwanafunzi wa muonekano wa Yesu, ni mwanafunzi wa mahusiano ya Yesu. Mwanafunzi wa Yesu ni mwanafunzi wa maamuzi ya Yesu na ni mwanafunzi wa misimamo ya Yesu. Ndugu yangu unayenisikiliza, Yesu akawaambia wanafunzi wake, nendeni katika mataifa mbalimbali mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Wewe Mkristo unayenisikiliza, unapaswa kurudi kwenye darasa. Wanafunzi wako kwenye madarasa, darasa la mawazo ya Yesu, darasa la mtazamo wa Yesu, darasa la maneno ya kinywa cha Yesu, darasa la matendo ya Yesu, darasa la muonekano wa Yesu, darasa la mahusiano ya Yesu. Madarasa haya unapaswa kuyapitia. Darasa la maamuzi ya Yesu, darasa la misimamo ya Yesu unapaswa kuyapitia. Madarasa haya ndiyo yatakayokutakasa na kukufanya maisha yako ya hapa duniani yawe ni maisha ya kumfuata Yesu, yawe ni maisha ya kumuiga Yesu. Sikiliza nikuambie, Mungu anawatafuta watu wanaofananishwa na mfano wa mwanaye. Kama leo utakufa, una mawaa na makunyanzi kwenye mawazo yako, kwenye mtazamo wako, kwenye maneno yako, kwenye matendo yako, kwenye muonekano wako, mahusiano yako, maamuzi na misimamo yako, kama utakuwa na makunyaa, kama utakuwa na mawaa au makunyanzi, nataka nikuambie wazi, hutaingia mbinguni. Sehemu yako itakuwa katika ziwa la moto na kiberiti. Ndio maana nakuambia siku hii ya leo, upate leo kutubu. Tubu mawazo yako mabaya, tubu kwa dhambi unayomtenda Mungu, kwa mawazo yako mabaya ambayo hayafanani na ya Yesu. Tubu kwa mtazamo wako mbaya ambao haufanani na Yesu. Tubu kwa matendo yako mabaya ambayo hayafanani na Yesu. Tubu kwa muonekano wako mbaya, mahusiano yako mabaya, maamuzi na misimamo yako ambayo hayafanani na mwana wa Mungu Yesu Kristo. Kumbuka, maono ya Mungu ya ujenzi wa maisha ya Wakristo ni Warumi 8:29. Maana wale aliowajua tangu asili, neno linasema, maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwanaye. Unapaswa kufananishwa na mfano wa mwana wa Mungu Yesu Kristo katika maeneo 8: eneo la mawazo yako, eneo la mtazamo wako, eneo la maneno yako ya kinywa, eneo la matendo yako ya moyo, eneo la muonekano wako wa moyo, eneo la mahusiano yako ya moyo, eneo la maamuzi yako ya moyo, eneo la misimamo yako ya moyo. Maeneo haya 8 unapaswa kufananishwa na mfano wa Yesu, na hauwezi kufananishwa na mfano wa Yesu bila kuyaiga maisha ya Yesu mwenyewe. Unapaswa uige mawazo ya Yesu Kristo aliyokuwa anayawaza. Unapaswa uige mtazamo wa Yesu aliyokuwa anatazamia. Unapaswa uige maneno ya Yesu aliyokuwa akiongea. Unapaswa uige matendo ya Yesu ya upendo aliyokuwa anayatenda. Unapaswa uige muonekano wa upendo wa Yesu aliyokuwa anauonyesha. Unapaswa uige maamuzi ya haki aliyokuwa anayafanya Bwana wetu Yesu. Unapaswa uige misimamo ya haki aliyokuwa anaisimamia Bwana wetu Yesu Kristo. Ikiwa utaiga maeneo haya 8, ikiwa utajitakasa, ikiwa utasoma neno, utahudhuria semina na mikutano na makongamano yanayofundisha kweli ya Injili, kukutambulisha Yesu Kristo alivyokuwa anaishi katika maeneo hayo 8, nataka nikuambie wazi, utaendelea kutakasika, utaendelea kutakasika. Siku zinakuja, asema Bwana, wale wote ambao hawafananishwi na mfano wa mwana wa Mungu Yesu Kristo, parapanda itakapolia hawataisikia, kwa sababu wao sio wa Mungu, wao sio wa Yesu. Biblia inasema wazi, Bwana awajua walio wake. Walio wake hawana mawazo mabaya, hawana mtazamo mbaya, hawana maneno mabaya ya kinywa, hawana matendo mabaya ya moyo, hawana muonekano mbaya wa moyo, hawana mahusiano mabaya ya uovu, hawana maamuzi mabaya yasiyo ya haki, hawana misimamo mibaya isiyo ya haki. Wale walio wa Bwana ambao Bwana anawajua, wana mawazo yanayotokana na Yesu Kristo, Wana mtazamo unaotokana na Yesu Kristo. Wana maneno ya kinywa yanayotokana na msingi wao Yesu Kristo. Wana matendo yanayotokana na Yesu Kristo. Wana muonekano unaotokana na Yesu Kristo. Wana mahusiano yanayotokana na Yesu Kristo. Wana maamuzi yanayotokana na Yesu Kristo. Na wana misimamo wanayoisimamia inayotokana na Yesu Kristo. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, yawezekana mchungaji wako, mwinjilisti wako, mwalimu wako, mtume wako au nabii wako hajawahi kukueleza maono ya Mungu ya ujenzi wa maisha yako. Hajawahi kukueleza ya kwamba unapaswa utafute kufananishwa na mfano wa Yesu. Sikiliza kwa makini. Watu wengi leo kwa kutokujua wanaiga maisha ya wanadamu wenzao, wanadamu wenye madhaifu, wanadamu wenye madhaifu tele. Wanaiga wachungaji wao wenye madhaifu, wanaiga mitume wao na manabii wao, wanaiga wanadamu wenzao. Sikiliza kwa makini. Wanadamu wote ni wadhaifu. Kila mwanadamu ana madhaifu, lakini Mungu ndiye aliyeshuhudia akasema kwa habari ya Yesu ya kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni Yesu, msikilizeni yeye. Mungu alimuinua Yesu Kristo akamkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe. Sikiliza kwa makini. Wakristo tunapaswa kumfuata Yesu, sio kufuata wanadamu wenzetu. Hatujaitwa kwa wafuata mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Hatujaitwa kwa wafuata wazee wa kanisa au mashemasi. Na ndio maana Mtume Paulo anasema, nifuateni mimi kama ninavyomfuata Yesu. Kama mitume, manabii hawamfuati Yesu, hakuna kuwafuata. Kama maaskofu hawamfuati Yesu, hakuna kuwafuata. Kama wainjilisti, wachungaji na walimu hawamfuati Yesu, hakuna kuwafuata. Tunapaswa kumfuata Yesu, kufuata mawazo ya Bwana wetu, kufuata mtazamo wa Bwana wetu, kufuata maneno ya kinywa cha Yesu. Tunapaswa kufuata matendo ya upendo ya Yesu, muonekano wa upendo wa Yesu. Kama mtumishi uliye chini yake hamfuati Yesu, hamfunui Yesu, hafunui mawazo ya Yesu, mtazamo wake, maneno yake, matendo yake, muonekano wake, hafunui muonekano na mahusiano ya Yesu, hafunui maamuzi ya haki, hafunui misimamo ya haki ya Yesu Kristo, hakuna kumfuata. Ukimfuata utapotea, utapotea. Na ndio maana Bwana amenituma niweze kuhubiri habari njema, niweze kufundisha Wakristo warudi kwenye msingi wao, Wakristo warudi kwa Yesu Kristo. Bwana amenituma niwarudishe Wakristo kwenye mawazo ya Yesu, kwenye mtazamo wa Yesu, kwenye maneno ya kinywa cha Yesu, kwenye matendo ya Yesu, kwenye muonekano wa Yesu, kwenye mahusiano ya Yesu. Amenituma Bwana wangu kuwarudisha Wakristo kwenye maamuzi ya Yesu ya haki na kwenye misimamo ya Yesu ya haki. Sikiliza kwa makini. Nimetumwa kama mtume wa urejesho wa kanisa, kurejesha kanisa kwa mwenye kanisa. Mwenye kanisa ni Yesu Kristo. Yesu ndiye msingi wa kanisa. Yesu ndiye mwasisi wa kanisa. Mungu anataka kanisa lirudi kwa Yesu, kanisa lirudi kwenye mawazo ya Yesu, kanisa lirudi kwenye mtazamo wa Yesu, kanisa lirudi kwenye maneno ya kinywa cha Yesu, kanisa lirudi kwenye matendo ya upendo ya Yesu, kanisa lirudi kwenye muonekano wa upendo wa Yesu Kristo, kanisa lirudi kwenye mahusiano ya upendo wa Yesu, kanisa lirudi kwenye maamuzi ya haki ya Yesu. Mungu anataka kanisa lirudi kwenye misimamo ya haki ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu wa Kristo mnaonisikiliza, kwa unyenyekevu mkubwa nataka niwaambieni wazi, kama unakwenda kanisani, kama unahudhuria semina na mikutano, kama unasoma Biblia, kama unasikiliza mafundisho na mahubiri kwenye YouTube, kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, kama unafanya chochote, hakikisha kwenda kwako kanisani, kuhudhuria semina na mikutano kuwe kwa sababu ya kutafuta kumjua Yesu ili umuige. Nenda kila unakokwenda, katafute kujua mawazo ya Yesu ili uyaige. Katafute kujua mtazamo wa Yesu ili uuige. Katafute kujua maneno ya kinywa cha Yesu ili uyaige. Nenda kokote unakokwenda, katafute kujua matendo ya Yesu Kristo ili uyaige. Katafute kujua muonekano wa Yesu ili uige. Katafute kujua mahusiano ya Yesu ili uige. Katafute kujua muonekano wa Yesu Kristo ili uuige. Katafute kujua maamuzi ya haki ya Yesu Kristo ili uyaige. Katafute kujua misimamo ya haki ili uyaige. Na ndio maana mtu msomaji mzuri wa Biblia anaposoma Biblia lazima atafute kumjua Yesu Kristo. Soma Biblia, tafuta kujua mawazo ambayo Yesu anayawaza. Soma Biblia, tafuta kujua mtazamo ambao Yesu anatazamia. Soma Biblia, tafuta kujua maneno ya kinywa cha Yesu anayoyazungumza. Soma Biblia, tafuta kujua matendo ya upendo ya Yesu Kristo. Soma Biblia, tafuta kujua muonekano wa upendo wa Yesu Kristo. Soma Biblia, tafuta kujua mahusiano ya upendo ya Yesu. Soma Biblia, tafuta kujua maamuzi ya haki ya Yesu Kristo. Soma Biblia, tafuta kujua misimamo ya haki ya Yesu Kristo. Kwa nini usome Biblia utafute kumjua Yesu? Kwa sababu Mungu anasema, maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwanaye. Soma Biblia, tafuta kumjua Yesu, kwa sababu unalo jukumu la kumuiga Yesu ili ufikie kusudi la Mungu la kufananishwa na mfano wa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Usiposoma Biblia na kumjua Yesu, itakuwa vigumu kwako kumuiga Yesu. Na kama itakuwa vigumu kwako kumuiga Yesu, utajikuta unafananishwa na mifano ya wanadamu, wanadamu ambao maisha yao yanapingana na maisha ya Yesu Kristo. Hivyo utakuwa umepotoka na kutoka nje ya kusudi la Mungu. Ndugu zangu wapendwa, naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba yeyote atakayesikia ujumbe huu, neema yako Mungu ya kumsaidia kutafuta kumjua Yesu na kuyaiga maisha ya Yesu, neema yako iwe juu yake, e Bwana Mungu. Ninakuomba ujumbe huu uenee, uende kila mahala, watu wasikie sauti yako Bwana, watu wauone mwelekeo wako Bwana, wajue hakika ya kwamba ni wewe Mungu unayewaita warudi Kanaani katika maisha yanayofananishwa na mfano wa maisha ambayo Yesu Kristo aliyaishi hapa duniani. Baba, ninakuomba mwelekeo wako ukae wazi kwa kila Mkristo, akapate kujua ya kwamba ni wewe Mungu unayemwambia atoke kwenye maisha anayoyaishi arudi kwenye maisha yanayofananishwa na mfano wa maisha ambayo Yesu Kristo aliyaishi alipokuwa hapa duniani. Baba, ninaomba neema yako ya kuendelea kuwafundisha watu wako, kuendelea kuwaelekeza, kuendelea kuwapa maagizo na maelekezo yako Bwana. Ninaamini Mungu mtakatifu utanipa neema ya kuendelea kusema kwa niaba yako, katika jina lako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Ndugu zangu, mimi ni Joseph Julius Goriama, mtume wa urejesho wa kanisa, kiongozi na msimamizi wa huduma ya urejesho wa kanisa. Ndugu zangu wapendwa, kwa neema ya Mungu, Mungu amenipa huduma zaidi ya 12 niziendeshe hapa duniani. Kuna wakati nasimama kama mtume wa ukombozi wa mawazo. Kuna wakati nasimama kama mtume wa urejesho wa kanisa. Hizi ni neema za Mungu alizonipa, na kwa unyenyekevu mkubwa naomba kuwasilisha ujumbe huu ambao Bwana amesema niseme na Wakristo duniani. Mungu awabariki na kuwatakasa katika jina la Yesu, amen. Ndugu zangu wapendwa, asanteni kwa kunisikiliza. Namba yangu ya simu ni 0710 44 16 21. Namba yangu ya simu ni 0710 44 16 21. Wasiliana nami kwa maombi, wasiliana nami kwa kushauriana, wasiliana nami kwa kunibariki, wasiliana na mimi kwa namna yoyote ile ambavyo Roho Mtakatifu atakuongoza. Karibu na Mungu akubariki. Asanteni kwa kunisikiliza. Ndugu zangu wapendwa, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ni Mtume Joseph Julius Goriama, kiongozi na msimamizi wa huduma ya ukombozi wa mawazo. Ndugu zangu wapendwa, ninataka kuwafundisha neno la Mungu katika namna itakayokusaidia wewe unayenifuatilia katika mtiririko tulioanza jana, basi tuweze kuendelea vizuri na hili neno la Mungu. Ndugu zangu wapendwa, nimekuwa nikiwafundisha mawazo ambayo Mungu anawawazia, na nimekuwa nikiwaambia bayana ya kwamba Mungu anawawazia mema, na nimekuwa nikisema ya kwamba Mungu anawawazia muwe na maisha ya uzima, maisha ya upendo, maisha ya haki, kwa sababu anajua mahitaji makubwa duniani ni matatu tu. Hitaji la kwanza ni uzima, hitaji la kwanza ni upendo, hitaji la tatu ni haki. Kwa hiyo Mungu anajua duniani mnahitaji uzima, upendo na haki.
Kwa lugha nyingine, Mungu anajua ya kwamba mnamhitaji yeye hapa duniani. Sasa kama Mungu anakuwazia mawazo mema, nimekuwa nikiwafundisha kwamba ni jukumu lako wewe unayenisikiliza kujiwazia mawazo yale yale ambayo Mungu anakuwazia. Ni kitendo cha kusikitisha mtu anapowaza kinyume na mawazo ambayo Mungu anamwazia. Lakini pili, nikafundisha ya kwamba Mungu anapomwazia mwanadamu mema, basi anasindikizwa na mtazamo wake. Mungu anakutazamia wewe unayenisikiliza, anakutazamia mema. Anatazamia utoke mautini uingie katika maisha ya uzima, utoke katika maisha ya uovu uingie katika maisha ya upendo, utoke katika maisha yasiyo ya haki uingie katika maisha ya haki. Huo ndio mtazamo ambao Mungu anakutazamia. Kwa lugha nyingine, Mungu anatazamia mwanadamu uishi maisha ya uzima, uishi maisha ya upendo, uishi maisha ya haki, kwa sababu anajua ndiyo maisha unayoyahitaji ili uishi maisha marefu hapa duniani. Ndugu zangu mnaonisikiliza, kama Mungu anakutazamia mema, kwa nini wewe unajitazamia mabaya? Kwa nini wewe unatazamia mabaya kukupata? Kama Mungu anatazamia uishi maisha ya uzima, kwa nini usitazamie maisha ya uzima? Kama Mungu anatazamia uishi maisha ya upendo, kwa nini usitazamie maisha ya upendo? Kama Mungu anatazamia uishi maisha ya haki, kwa nini wewe utazamie maisha yaliyo kinyume na haki? Unamkosea Mungu kwa mtazamo wako. Mtazamo ndiyo bakuli la kupokea mawazo ambayo Mungu anakuwazia. Nitarudia, mtazamo wako ndiyo maandalizi yako, ndiyo bakuli lako la kupokea uji, la kupokea maziwa, la kupokea chakula, la kupokea kila kinachotakiwa ukipate kutoka mbinguni ili uweze kuishi hapa duniani maisha ya amani na furaha. Sikiliza nikwambie, kama Mungu anakutazamia mema, wewe unatazamia mabaya. Mabaya yanapokupata, huna sababu ya kumlaumu Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu mnaonisikiliza, kwa kawaida jinsi Mungu anavyofanya kazi, mawazo anayokuwazia na mtazamo anaokutazamia ndiyo maneno atakayokutamkia. Kwa mfano, kama Mungu anakuwazia maisha ya uzima, maisha ya upendo, maisha ya haki, basi maneno yake ya kinywa atakayokuwa anakutamkia yatakuwa ni hayo hayo. Kama Mungu anakuwazia maisha ya uzima, upendo na haki, matamshi yake kwako yatabeba uzima wake, yatabeba upendo wake na yatabeba haki yake. Na ndio maana Mungu leo hii ananiambia nikutamkie wewe unayenisikiliza ya kwamba Mungu anataka uwe na maisha ya uzima. Haijalishi unaishi maisha gani hivi sasa, haijalishi unapitia katika mapito gani, lakini Mungu anasema anataka uwe na maisha ya uzima, anataka uwe na uzima, anataka uwe na upendo, anataka uwe na mamlaka. Ndugu zangu wapendwa, Mungu wetu ni uzima, nguvu zake ni upendo, na mamlaka yake Mungu ni haki. Tunaposema upendo, tunamaanisha nguvu ya Mungu, na nguvu ya Mungu ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana maandiko yanasema mtapokea nguvu akiisha wajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Na ndio maana Biblia inasema pendo la Mungu limemiminwa ndani yenu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nguvu za Mungu wetu ni nguvu za upendo. Nguvu za Mungu zinapotembea zinafunua upendo wa Mungu kwa wanadamu. Na ndio maana nguvu za Mungu zinapotembea zinafunua matendo ya upendo ya Mwenyezi Mungu, zinafunua muonekano wa upendo wa Mungu, zinafunua mahusiano ya upendo wa Mungu. Kwa hiyo nguvu za Mungu ni nguvu za upendo. Kwa hiyo Mungu anaposema ninataka uwe na uzima, ninataka uwe na upendo, maana yake anataka uwe na nguvu zake katika maisha yako. Lakini mamlaka ya Mungu ni mamlaka ya haki. Haki ni mamlaka ya Mwenyezi Mungu, na mambo yasiyo ya haki ni mamlaka za Ibilisi. Sasa Mungu anaposema ninataka uwe na haki, maana yake ninataka mamlaka yangu itende kazi katika maisha yako. Sikiliza mtu wa Mungu, Mungu anapokutamkia anasema ninataka uwe na maisha ya uzima, ninataka uwe na maisha ya upendo, ninataka uwe na maisha ya haki. Sasa kama Mungu anakutamkia maneno haya, kuna haja gani ya kusikiliza maneno mengine ambayo viumbe vyake vinakutamkia? Madaktari wanaweza wakawa wamekuambia maneno yao, Wanadamu wanaweza wakakuambia maneno yao, lakini sikiliza, Mungu anasema nataka uwe na uzima, nataka uwe na nguvu zangu, nataka uwe na mamlaka zangu. Sasa wewe unataka usikilize maneno ya nani? Kama unakubali leo kusikiliza maneno ambayo Mungu anakutamkia, jiunganishe na maneno hayo. Unajiunganishaje na maneno ambayo Mungu anakutamkia? Kwanza unapaswa kuyapokea. Mwambie Mungu, ninapokea maneno yako, ninakubali maneno yako ya uzima, ninakubali maneno yako ya upendo, ninakubali maneno yako ya haki, ninayakubali, ninayapokea, yawe maisha yangu, yawe uzima wako uwe wangu, upendo wako uwe wangu, haki yako iwe yangu. Lazima ujifunze kupokea maneno ambayo Mungu anakutamkia, na lazima ukubali. Kama Mungu anasema nataka uwe na uzima, nataka uwe na upendo, nataka uwe na haki, mwambie Mungu, ninakubali uzima uwe maisha yangu, ninakubali upendo uwe maisha yangu, ninakubali haki iwe maisha yangu. Those are prayer points. Sikiliza, kama Mungu anasema nataka uwe na uzima, nataka uwe na upendo, nataka uwe na haki, kiri, mwambie Mungu, kama unataka mimi niwe na uzima, upendo na haki, ninakiri ya kwamba uzima ndio maisha yangu, upendo ndio maisha yangu, haki ndiyo maisha yangu. Confess what God is speaking to you. Sikiliza, maneno ya Mungu hayawezi kuzaa matunda na kubeba mwili na kuwa hai katika maisha yako bila wewe kuyapokea, bila wewe kuyakubali, bila wewe kuyakiri, bila wewe kutambua. Sikiliza, kama umejua kwamba Mungu ni uzima, Mungu ni upendo, Mungu ni haki, na anasema na wewe, nataka uwe na uzima, nataka uwe na upendo, nataka uwe na haki, jifunze kumtambua Mungu. Jifunze kumtambua Mungu. Mwambie Mungu, wewe ni uzima wangu, wewe ni upendo wangu, wewe ni haki yangu. Recognize God in your life. Na jifunze kumwomba Mungu neema. Mwambie Mungu, ninaomba neema ya kuishi maisha yale unaonitamkia, kuishi maisha ya uzima. Naomba neema ya kuishi maisha ya uzima. Naomba neema ya kuishi maisha ya upendo. Naomba neema ya kuishi maisha ya haki. Sikiliza, maneno haya ninayokufundisha leo, lengo langu ni upate ukombozi wa maneno ya kinywa chako. Maneno ya kinywa chako lazima yajifunze kukiri maneno ambayo Mungu anakutamkia. Lazima ujifunze kutambua maneno ambayo Mungu anakutamkia. Lazima ujifunze kukubali maneno ambayo Mungu anakutamkia. Lazima ujifunze kuyapokea maneno ambayo Mungu anakutamkia. Sikiliza, chukulia mfano ni hapo nyumbani kwenu. Kumbuka wakati uko na baba yako. Baba yako alipokuwa anakutamkia maneno, naamini kama una akili, kwanza utamwambia baba, asante baba, ninashukuru, asante kwa ahadi zako. Mungu anapokutamkia maneno, lengo lake maneno yake yapande ndani yako matumaini, yapande ndani yako matarajio, yapande ndani yako subira. Sikiliza, Yesu anasema nalikuja wawe na uzima kisha wawe na utele. Anapokuambia uwe mzima, uwe na upendo, uwe na haki, maana yake nini? Anapanda ndani yako matumaini, matumaini ambayo unapaswa kuyatunza, kuyalinda na kuyatetea, ili matumaini hayo yaweze kuwa live, yaweze kuwa hai, yaweze kutokea, yaweze kuishi. Mungu anasema neno langu litokalo katika kinywa changu halitanirudia bure. Mungu anaposema na wewe ya kwamba ninataka uwe na uzima, nataka uwe na upendo, nataka uwe na haki, Mungu anaweza akasema maneno hayo kupitia wanyama, akasema na wewe kupitia wanyama, akasema na wewe kupitia ndege wa angani. Mungu anaweza akakutamkia wewe unayenisikiliza maneno haya ninayoyasema kupitia wanadamu wenzako, kupitia watumishi wake. Mungu anapotamka kwako maneno ya kupanda ndani yako, maneno ya uzima, maneno ya upendo, maneno ya haki, uwe makini, usidharau unaposikia Mungu anazungumza na wewe kwa njia yoyote anayoichagua, iwe kwa magazeti, iwe kwa redio, iwe kwa TV, iwe kwa mitandao ya kijamii, iwe kwa wanadamu wenzako wanapoongea na wewe. Be sensitive. God can speak to you anytime, anyhow, anywhere. Ndugu yangu unayenisikiliza, ninayo habari njema kwako siku hii ya leo.
Mungu amenituma nikuambie wewe unayenisikiliza, anataka uwe na uzima, anataka uwe na upendo, anataka uwe na haki, anataka uwe na maisha yake hapa duniani, anataka uwe na uzima katika roho yako, anataka uwe na upendo katika roho yako, anataka uwe na haki katika roho yako. Mungu huyu aliyenituma amenituma nikuambie, anataka uwe na uzima kwenye nafsi yako, anataka uwe na upendo kwenye nafsi yako, anataka uwe na haki kwenye nafsi yako. Mungu huyu aliyenituma kumtumikia amesema niseme na wewe waziwazi ya kwamba anataka uwe na uzima kwenye viungo vya mwili wako. Anataka uwe na uzima, anataka uwe na uzima, anataka uwe na uzima, anataka uwe na uzima, anataka uwe na upendo, anataka uwe na upendo, anataka uwe na haki. Wajibu wako ni kuyakubali maneno ambayo Mungu anakutamkia, ni kuyakubali, ni kuyapokea, ni kuyakiri, ni kuyakubali maneno haya, ni kuyakiri na kuyatambua. Sikiliza nikuambie wewe unayenisikiliza, uponyaji wako umebebwa na maneno unayojitamkia au maneno unayoyatamka yanayotokana na maneno ambayo Mungu amesema na moyo wako. Kama Mungu leo hii anasema na wewe unayenisikiliza, anasema ninataka uwe na uzima, nataka uwe na upendo, nataka uwe na haki. Yaani anataka uwe na yeye katika maisha yako, kwa sababu Mungu ni uzima, kwa sababu Mungu ni upendo, kwa sababu Mungu ni haki. Kama Mungu anataka uwe na yeye katika maisha yako, wewe unataka kuwa na nani? Piga magoti, mwabudu Mungu, shangilia na kufurahi, kwa sababu Mungu anataka awe na wewe katika maisha yako. Fikiria, Mungu alimtuma malaika kama mjumbe wa neno lake, akaenda kuzungumza na Bikira Mariamu, akamwambia, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maneno ambayo malaika aliyatamka, Bikira Mariamu yule aliyapokea, akayakubali, na yakazaa matunda, na yakafanya kile kilichokusudiwa. Sikiliza nikuambie, maneno ambayo Mungu anakutamkia ni wewe kuyakubali, ni wewe kuyapokea, ni wewe kuyatambua, ni wewe kuyakili. Ikiwa utayakili, utayakubali, utayatambua, na kila siku kuyakubali, kuyatambua, kuyakiri na kuyatamka, yatabeba mwili, yatakuwa hai, yatabadilisha hatima yako, yatakutoa mautini na kukuingiza uzimani, yatakutoa kwenye uovu na kukuingiza kwenye upendo wa Mungu, yatakutoa kwenye mambo yasiyo ya haki na kukuingiza kwenye haki. Mungu aliyeumba mbingu na nchi anakuwazia mawazo mema, ndugu yangu. Anakuwazia uwe na maisha ya uzima, anakuwazia uwe na maisha ya upendo, anakuwazia uwe na maisha ya haki. Maneno ambayo Mungu anakutamkia ndiyo sasa yanakuingiza katika maisha yale anayokuwazia. Maisha ya uzima unayaingia kwa kupokea maneno ambayo Mungu anakutamkia, kwa kuyakubali, kwa kuyatambua, kwa kuyakiri, unapokea uzima wako. Kwa kinywa mtu ukiri hata kupata haki, hata kupata wokovu. Sikiliza mwana wa Mungu unayenisikiliza, ujumbe wangu siku hii ya leo, ninataka ujifunze Mungu anapokutamkia maneno kwa kinywa chake kwa njia yoyote, aidha unaposoma Biblia, aidha unaposikiliza kanda, unaposikiliza TV, unaposikiliza watumishi wa Mungu kwa njia mbalimbali, iwe ni semina, iwe mahubiri, Mungu anapokutamkia maneno yoyote anayokutamkia hayawezi kuwa hai katika maisha yako isipokuwa umejiunganisha nayo kwa kuyapokea, kwa kuyakubali, kwa kuyatambua na kwa kuyakiri na kumwomba Mungu neema ya kuishi nayo na kutembea nayo hapa duniani. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, Mungu anakutamkia nini katika maisha yako? Mungu amekuwa akitamka nini kwa habari ya maisha yako ya kiroho? Amekuwa akitamka nini kwa habari ya maisha yako ya mwili? Mungu amekuwa akitamka nini kwa habari ya maisha yako ya nafsi? Mungu amekuwa akitamka nini kwa habari ya ndoa yako? Amekuwa akitamka nini kwa habari ya familia yako? Amekuwa akitamka nini kwa habari ya huduma yako? Amekuwa akitamka nini kwa habari ya utumishi wako?
Mungu amekuwa akitamka nini kwa habari ya serikali ya taifa lako, kwa habari ya taifa lako, kwa habari ya huduma yako? Mungu amekuwa akitamka nini katika maisha yako? Maneno ambayo Mungu amekuwa akikutamkia unapaswa uyakubali, unapaswa uyapokee, unapaswa uyakiri, unapaswa kuyatambua, unapaswa kumwomba Mungu neema yaweze kufanyika kuwa sehemu ya maisha yako ya kila siku. Ndugu zangu wapendwa, Biblia inatuambia wazi ya kwamba Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Tafuta kujua maneno ambayo Mungu anakutamkia. Maneno hayo yamebeba matumaini ya Mungu kwako. Maneno ambayo Mungu anakutamkia yamebeba hatima yako ya hapa duniani na ya milele mbinguni. Maneno ambayo Mungu anakutamkia yamebeba majibu ya matatizo yako. Kama unahitaji uzima, maneno ambayo Mungu anakutamkia yamebeba uzima na amani ya maisha yako. Kama unahitaji kuisikia sauti ya Mungu, maneno ambayo Mungu anakutamkia yamebeba sauti ya Mungu. Kama unahitaji mwelekeo wa Mungu na maisha yako, maneno ambayo Mungu anakutamkia yamebeba mwelekeo wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kama unataka uzima na amani, maneno ambayo Mungu anakutamkia yamebeba uzima na amani yako. Maneno ambayo Mungu anakutamkia yamebeba maisha yako unayotamani kuishi. Kama unatamani kuishi maisha ya wokovu, maisha ya utakatifu, maisha ya ushindi, maneno ambayo Mungu anayatamka yamebeba maisha hayo. Kama unatamani kuishi maisha ya kuisikia sauti ya Mungu, maisha ya kufuata mwelekeo wa Mungu, maisha ya kujiunganisha na maisha ya Mungu, kama unatamani kuishi maisha ya kunyenyekea nguvu za Mungu, maisha ya kutii mamlaka ya Mungu, sikiliza, maneno ambayo Mungu anakutamkia yamebeba mambo hayo, yamebeba mambo hayo. Maneno ambayo Mungu anakutamkia yamebeba matumaini ya Mungu, yamebeba upendo wa Mungu, yamebeba imani kwa Mungu. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, maneno ambayo Mungu anamtamkia mwanadamu yanapanda matumaini ya Mungu ndani yake, na mwanadamu ili aishi maisha ya kumtegemea Mungu, ili mwanadamu aishi maisha ya kumtegemea Mungu, lazima asikie maneno ambayo Mungu kwa kinywa chake anamtamkia. Sikiliza, bila shaka umejua Mungu anakutamkia nini, na nimekuambia waziwazi ya kwamba Mungu anataka uishi maisha ya uzima, maisha ya upendo, maisha ya haki. Haya ndiyo maneno ambayo Mungu amenituma nikutamkie. Mimi ni kama loudspeaker tu, mimi ni extension ya sauti ya Mungu, ninazungumza kwa niaba ya Mungu, na Mungu anasema ninataka uwe na uzima, uwe na upendo, uwe na haki. Ndugu zangu wapendwa, naomba tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninatamka uzima kwa huyu anayenisikiliza. Ninatamka uzima wa roho yake, nafsi yake na mwili wake. Anapousikia ujumbe huu, ujumbe huu umwamshe kutoka kwenye kitanda. Ujumbe huu umwamshe kutoka kwenye maumivu. Ujumbe huu umwamshe kutoka kwenye masononeko. Ujumbe huu umpe matumaini na mwanzo mpya katika jina la Yesu. Kwa ujumbe huu simama uende. Kwa ujumbe huu simama uishi. Kwa ujumbe huu ninatoesha mauti ndani yako. Kwa ujumbe huu ninatoesha nguvu za giza katika maisha yako. Kwa ujumbe huu ninatoesha mamlaka za ibilisi katika maisha yako. Kwa ujumbe huu uwe na amani. Kwa ujumbe huu Mungu ameingilia kesi ya maisha yako. Kwa ujumbe huu Mungu anakupa majibu ya matatizo ambayo yamekufanya uishi kwa huzuni, kwa uchungu, simanzi na mateso. Kwa maneno haya ninayoyatamka, wewe ni mzima, wewe ni uzima. Natamka uzima kwenye miguu yako, natamka uzima kwenye mifupa yako, natamka uzima kwenye damu yako, natamka uzima kwenye moyo wako, natamka uzima kwenye mapafu. Pokea uzima kwenye mapafu. Mapafu yako yawe mazima sasa. Kifua chako kiwe na uzima sasa. Nywele zako ziwe na uzima sasa. Kichwa chako kiwe na uzima sasa. Kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya Mungu nayemtumikia, uwe mzima kwenye miguu yako, uwe mzima kwenye kifua, uwe mzima kiuno, Uwe mzima kwenye nyonga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uwe mzima kwenye figo, uwe mzima kwenye utumbo, uwe mzima katika damu yako. Damu yako iliyochafuka ninaitibu siku hii ya leo, ninaisafisha siku hii ya leo kwa neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Uwe mzima, uwe mzima kwa nguvu ya Mungu, uwe mzima. Natamka uzima ndani yako, natamka uzima kwenye roho yako, kwenye nafsi yako na mwili wako katika jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe na uzima, uwe na upendo, uwe na haki, uwe na uzima, uwe na nguvu ya uzima, uwe na mamlaka ya uzima. Sikiliza, endelea kuomba, pokea, mwambie Mungu, napokea uzima wako katika maisha yangu, napokea upendo wako katika maisha yangu, napokea haki yako katika maisha yangu. Endelea kuomba, pokea, endelea kutambua. Sema, Mungu, natambua kwamba wewe ni uzima wangu, upendo wangu na haki yangu. Endelea kutambua, endelea kutambua, endelea kukiri. Mwambie Mungu, ninakiri ya kwamba wewe ni uzima wangu, upendo wangu na haki yangu. Sitaaibika kwa sababu nina wewe Bwana, katika jina la Yesu. Endelea kukubali, mwambie Mungu, ninakubali uzima wako katika maisha yangu, uzima wako katika mwili wangu, uzima wako katika roho yangu, uzima wako katika nafsi yangu. Endelea kuomba, endelea kuomba kwamba unakubali kila ambacho Mungu anasema na wewe siku hii ya leo. Baba, katika jina la Yesu, ninatamka uzima katika maisha mama huyu, ninatamka uzima katika maisha baba huyu, ninatamka uzima katika binti huyu, uzima katika kijana huyu, uzima kwa mtoto huyu siku hii ya leo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru mauti mwachie, ninaamuru roho ya mauti mwachie. Mauti toka ndani yake sasa, toka ndani yake sasa. Mapepo toka ndani yake sasa, nguvu za giza toka ndani yake sasa, na kuamuru, na kuamuru katika jina la Yesu. Mamlaka za giza toka ndani yake, toka ndani yake, mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu mwachie, awe huru sasa, awe huru sasa. Ndugu zangu wapendwa, endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu anaweza yote. Endelea kuomba. Ninaona shuhuda. Wale watakaosikia ujumbe huu watapata shuhuda, watakuwa na cha kuniambia, watakuwa na cha kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu katika jina la Yesu. Mimi ni Mtume Joseph Julius Goliama, kiongozi na msimamizi wa huduma ya ukombozi wa mawazo. Namba yangu ya simu ni 07 10 44 16 21. Nitarudia 07 10 44 16 21. Kama unahitaji kufundishwa au kujifunza, unahitaji ushauri, unahitaji kuongea na mimi, unanihitaji kunikaribisha popote ulipo, usisite kunipigia. Wasaidizi wangu watapanga ratiba na tutafanya kile ambacho Roho Mtakatifu anatuongoza. Ndugu zangu wapendwa, asanteni kwa kunisikiliza.